TV Online.
Habari gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba ya mimea, mtaalamu Mandai. Nayepatikana maeneo ya Ukonga, Mongola Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kama ilivyo kawaida, mara nyingi tunakuletea vipindi kwa ajili ya kuweza kukumbusha, lakini pia kwa ajili ya kukufundisha. Tumegundua kwamba kuna watu wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Miongoni mwa magonjwa ambayo watu wengi yanawasumbua sana ni magonjwa ya zinaa. Wewe ambaye inawezekana kabisa unaangalia kipindi hiki, umesumbuliwa kwa muda mrefu, umesumbuliwa na magonjwa ya zinaa. Kuna ambao wanasumbuliwa na muwasho sehemu zao za siri, wanasumbuliwa na matatizo ya gonorea, wanasumbuliwa na matatizo ya kaswende, wanasumbuliwa na magonjwa ya what's ni tunaita vile visunzua ambavyo vinavyokaa kwenye uke ama kwenye uume ama kwenye njia ya haja kubwa. Ni kuna vitu vinaota vingi vingi kwenye uume ama vinaweza vikaota vingi vingi kwenye uke, hivi vinaitwa warts, ama kwa watu ambao wa eneo hili la kanda yetu ya pwani tunaita masundosundo. Yani ni vitu ambavyo vinatoka kwenye njia ya kwenye uume ama kwenye uzazi. Haya yote ni magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kabisa kwamba unasumbuliwa na haya magonjwa na unaona aibu, lakini sio aibu tu, lakini vile vile unaona shida namna ya kuweza kuizungumzia. Wala usikae na hili tatizo, inatakiwa ulizungumze, lakini pia inatakiwa uende kwa wataalamu kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Haya magonjwa yanapelekea kuweza kuathirika kwenye mfumo mzima wa kizazi, kwa sababu kama una umri mdogo huna watoto, kuna nafasi kubwa ya kutoweza kupata watoto. Lakini pia kama umeshapata mtoto mmoja, inawezekana unahitaji kuongeza mtoto mwingine na unasumbuliwa na matatizo haya ya magonjwa ya zinaa. Upo uwezekano mkubwa mtoto wako utakaposababisha mimba ama ukapata mimba ama kumpa mtu mimba, upo uwezekano mkubwa kuweza huyo mtoto kuzaliwa akiwa na magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo huyo mtoto anaweza akawa amezaliwa pia akiwa na ulemavu, aidha macho akawa na shida au masikio akawa na shida ama hata midomo pia inaweza ikawa na shida, lakini pia hata viungo. Kwa hiyo ni vyema kuweza kupata matibabu ya haraka ili kuweza kunusuru mtoto utakayempata akawa na maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Lakini vile vile una nafasi kubwa ya kumuingizia huyu mtoto ulemavu ambao sio kwa na kifani, kwa sababu kama mtoto anazaliwa hana macho, mtoto anazaliwa ana jicho moja lina shida, jicho moja, au anazaliwa mtoto ana shida ya kuona, anaweza akazaliwa mtoto pia ana tatizo la akili. Kwa hiyo haya yote ni wewe umesababisha. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kupata matibabu mapema dhidi ya haya magonjwa ya zinaa. Lakini vile vile ukipata matibabu mapema unakuwa katika nafasi huru, yani nafasi ambayo wewe unakuwa uko comfortable, yani unakuwa uko na amani, kwa sababu magonjwa ya zinaa yanakera, magonjwa ya zinaa yenyewe yana aibu, kwa sababu kwa kuwa namna ambayo umepata ugonjwa wako kisiri na unabaki nao wewe mwenyewe kwa siri na unashindwa kumwambia mtu siri zako, hatima yake unaingia kwenye hatari kubwa. Sasa leo hii nimeona kwamba wacha tu tuelezane namna gani unaweza ukaondoa changamoto hizo, namna gani unaweza ukapambana na changamoto hizo, ili mradi kwamba ukarudi kwenye hali ya kawaida, lakini pia ukaondokana kwenye mateso. Nikwambie kitu kwamba unapokuwa na hizi changamoto ni vizuri kuambia jamaa zako, lakini pia ni vizuri kwenda kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kuweza kupata matibabu, lakini pia kwa ajili ya kuweza kupata vipimo, kwa sababu ukipimwa na ukipata matibabu itakufanya kuwa salama. Lakini kama ukiacha hilo tatizo ambalo ulionalo, kuna nafasi kubwa kuweza kuingia kwenye tatizo lingine la pili, lakini hiyo tatizo la pili wewe ndio utakuwa umesababisha. Ili uweze kuondokana na hiyo shida, jitahidi sana, jitahidi sana kuweza kupambana na hiyo changamoto, lakini pia kuweza kuondokana na hizo changamoto. Sasa kuna njia ambayo ya kuweza kupambana na hizo shida. Kuna njia ya kuweza kupambana na hizo shida. Kuna mmea unaitwa mdimu pori. Mdimu pori ni mmea ambao unasaidia sana kuweza kutibu magonjwa ya zinaa. Lakini vile vile tumezungumzia pale mwanzo, unaweza ukatumia konokono bahari. Ukipata konokono bahari mara nyingi tunatumia sana kwenye swala zima kuweza kutibu magonjwa ya zinaa. Konokono bahari unachokifanya ni kuweza kuyayusha lile jumba lake. Unayayusha vipi? Kuna namna ya kuweza kuyayusha. Ili uweze kuyayusha na usipate athari yote, ni vyema tukawasiliana kwa ajili ya kuweza kukupa elimu zaidi ili uweze ukatibu hayo magonjwa yenyewe. Lakini konokono bahari unaweza ukachukua yale makonokono yenyewe yakiwa mabichi, ukachemsha maji yake ukanywa, yaani ukachemsha ukanywa ile supu yake.
Inasaidia sana kuweza kutibu magonjwa ya zinaa. Lakini pia hayo makonokono bahari unaweza ukachukua lile jumba lake nalo unaweza ukaliayusha likayayuka likawa uji, na ukiliayusha inaweza kusaidia sana kuweza kutibu magonjwa ya zinaa yote ambayo yaliyokuwa sugu, na hakika utaona maajabu makubwa. Lakini pia ukichukua konokono bahari ukiunguza lile konokono bahari na kuweka kwenye mafuta, ukaweka mafuta ya mia tisai au ukaweka na mafuta ya nazi au mafuta ya mnyonyo, inasaidia sana kwenda kutibu ile tumezungumzia ile warts au tumezungumzia ile hali ya kutokwa na vinyama vidogo vidogo, yani kuotwa visunzua ama tunaita masundosundo kwenye njia ya siri. Ukipaka vinakatika, kwa sababu nafasi kubwa ya kuweza kutibu ni inatokana na mimea. Kwa hiyo ukiona kwamba una changamoto hizi zote na unashindwa namna ya kuweza kupambana nayo changamoto, hebu tuwasiliane. Namba zetu za simu ni 0745 900 600. Hizi ni namba zetu ambazo zinapatikana siku zote, lakini pia unaweza ukafika kituoni kwetu, tunapatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia unaweza ukawasiliana nasi kama tulivyokueleza, namba yetu ni hiyo, lakini unaweza ukaangalia vipindi vyetu vingine vingi kwa ajili ya kuweza kupata elimu zaidi. Vipindi vyetu unaweza ukavipata wapi? Unaweza ukapata kwenye Instagram, unaweza ukapata kwenye Facebook. Ukiandika tu Mtaalamu Mandai unapata mafundisho mengine mengi ambayo yanaweza kukusaidia. Lakini vizuri zaidi, njoo tuonane, unieleze namna ya kuweza, unieleze, lakini pia nijue namna ya kuweza kukusaidia. Lakini pia nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike, comment, ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tunavileta kila siku na viwe na msaada kwako. Lakini vile vile nakuahidi nitakuletea vipindi vingine vingi ambavyo vyenye msaada mkubwa. Kwa hiyo ukisubscribe itakufanya kwamba uweze kupata vipindi vya afya ambavyo vinapandishwa kila wakati, kila muda, na utakuwa wa kwanza na hakika utakuwa umenielewa. Nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa Mandai TV. Hii ndiyo TV yako ya kijanja. Nikutakie afya njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.